Siku zote katika maisha yako usitumie muda mwingi kumwaza mpenzi ambaye unaona yeye akuwazi wala achukui muda kukuonyesha kwamba anakuwaza. Na vile vile katika kile ambacho unakifanya usitumie muda kuwaza kwamba jamii inanichukuliaje. Imihali katika kile kitu ambacho unakifanya hakikisha kinampendeza Mwenyezi Mungu, akivuki katika zile sheria za Mwenyezi Mungu na kinawapendeza watu wengine. Vile vile ujue katika maisha furaha yako wewe haitakuja kwa kukodi nguo nzuri na magari mazuri kwa ajili ya kupigia picha na kuwafurahisha watu wa mtandaoni, bali furaha yako itakuja pale ambapo utapiga picha na baiskeli yako pamoja na nyumba ndogo tu ya kawaida. Hata usipopiga picha na kuposti, bali utakuwa na furaha kuliko yule ambaye amekodi gari na akapigia picha baadaye akalirudisha. Kwa hiyo usiteteleke na wanaopiga na picha na magari mitandaoni. Vile vile katika kile ambacho nakifanya usiwazuie marafiki wa kukatishe tamaa, bali wewe wasikilize na usitende wale wasemayo. Wewe utasikia wakisema hautaweza. Baada ya hapo ukifanikiwa, vile vile usisite kuwaonesha mafanikio yako, maana ukishafanikiwa utasikia wakisema mtu fulani nilisoma naye shule ya msingi Kigoma. Utasikia na stori nyingine, mimi nimesoma naye huyu jamaa usimuone sasa hivi yuko Marekani, nimesoma naye shule ya msingi Kimbiji. Utasikia wengine wakisema huyu anayemuona kwenye TV nilisoma naye. Na wengine utawasikia wakisema kimasiara masiara tu, huyu jamaa nimecheza naye kombolela. Kwa hiyo na zenyewe usisite kuzipokea hizo maneno kama sifa. Mi sina mengi, ni hayo tu.